Mimi kitu inanifurahisha, Salasya is only making his tour within Kenya, ako Kenya. Sasa ingekuwa Salasya anatembea Europe, Salasya anatembea America, sasa mungekuwa mnasema nini? No, tell me, mungekuwa mnasema amepewa ngapi? Amekuwa funded na nani? Guys, you have to wake up. Yani mimi I always like things that have approval. Things with evidence. Evidence, tangible evidence. Niambie Peter Salasya amepewa 40 billion. Ndio hii evidence. Peter Salasya anafanyia state kazi, yani project wa state, ndio hii evidence. Ndio hii conversation, ndio hii transaction. Those are the tangible things that I want to see on my table. But don't just come here speculating things that Peter Salasya has been given money. From where? With who? And to do what with that money? And for what purpose? Those are questions that you should ask yourself. And as Oria Tibim, I will not just fight Peter Salasya for nothing. Mimi naangalianga reasons. Na mimi naangalianga evidence. So kama kuna evidence, you are just elaring your mouth, then continue elaring your mouth. I will still support Peter Salasya where possible. Nasikia, ukiona nimekuja naanza kukejeli Peter Salasya, jua kuna shida. Lakini kwa saa hii mimi sioni shida ya Peter Salasya kufanya his tour. Peter Salasya is working. Kwanza Peter Salasya bado hujatembea. Nataka utembee hadi kwetu Siaya County. Ujue shida ya mama yangu anapitia, shida brother yangu anapitia kule nyumbani, shida baba yangu na shida ya wanasiaya wote yenye wanapitia kule nyumbani. Kuja Siaya County, then naenda Kisumu. Nataka utembee, bado hawajaongea, nataka utembee. Sasa ukienda Siaya waseme umepatiwa 50 trillion. I want them to talk. You talking without sense, you talking without evidence, I will not tolerate those nonsense, those gibberish, those nonsensical, radical. I can't. Peter Salasya, you are doing a good job. I salute you. Once you are doing a good job, I will support you. Once you are working to your constituents, I will support you. Once I'm seeing KMTC, I will support you. Once I'm seeing young youths are being employed, are being empowered, I will support Peter Salasya. Once I'm seeing women's are being given money for businesses, I'll support Peter Salasya. Once I'm seeing schools are being built, I'll support Peter Salasya. Once I'm seeing roads are being built, constructed, I'll support Peter Salasya. Don't just fight someone with no reason. Hiyo nimewambia for free. Don't just fight someone with no reason. Peter Salasya is making his tour so that he can confirm Wakenya wanapitia shida gani, so that he can know, so that he can have that idea Wakenya wanapitia shida gani na hiyo shida inaweza tatuliwa aje. Hiyo ndio kitu Peter Salasya anafanya tour kujua. Peter Salasya is a member of parliament, is a leader, not only a leader for Mumias East, but a Kenyan leader. He has to know, he has the right to express, the right to travel. Eh? Kwani hizo right si mulileta nini? Sana nini ndio mnapinga hizo right? Are you normal? Bwana Salasya, continue working, continue working. You will get our support. We are with you as Kenyans. Oria Tibim. A boy answer moment away. Na sina maneno mingi. Asanteni.